Mimi I don't believe kama Yanga wanaweza kutoa kombe la shirikisho. If they do, I'll be pleasantly surprised na nitawapongeza. Lakini siamini kama nafasi kubwa nao. Mimi naamini kwamba whatever they do baada ya hapo tayari wameshaweka historia ambao wanaweza wakaijengea siku nyingine.
Yaani huamini kwamba wanaweza wakasonga mbele kutoka kwa Marumo kuelekea kwenye fainali?
No.
No, amezungumzia kuchukua ubingwa.
Labda nirudie kwa sahihi.
Umeeleweka Jeff. Jeff umeeleweka.
Twalibu hakunielewa lakini. Na kama Twalibu
Kakuelewa, alikuwa tu ana
Mbona unalazimisha mimi kuelewa?
hakunielewa, kuna mamilioni ya watu uswahilini huko. Mimi naamini wanaweza wakafika fainali. Lakini kubeba ubingwa wa Afrika ni challenge nyingine ngumu sana tofauti ambayo sidhani kama ni sahihi wao wakijipa hilo lengo kwamba ni lazima wabebe kombe. Kwa hivyo so far wameweka historia ambayo ni nusu fainali, it's a good thing. Wanaweza wakaweka historia nyingine ya kufika fainali. Wapo kwenye nusu fainali, lakini mimi naamini ni nusu fainali ambayo wana asilimia 95 za kushinda.
Ni njia wanayopita.
Yes, na watakapofika fainali pia naamini wana asilimia angalau 87 mpaka 90 za kubeba. Kwa hivyo nadhani kuna at least guarantee.
Mbona umewakusanyia nyingi?
Yeah.
Mbona umewakusanyia nyingi?
Yes, sasa kama wameshiriki kwenye ligi na hizo timu Singida na Azam wala hata kuchallenge ubingwa alafu ndio wanakwenda kukutana na Yanga hapo, outcome si moja tu.
Maoni yake
Kwa hiyo ikitokea kinyume na hapo ndio tutafanya story.
kwenye kombe la shirikisho na kwenye umempa ngapi kule sasa?
Sasa of course kwenye kombe la shirikisho it's a hurdle kwa sababu ni sehemu ambayo hawajawahi kupita. Kwa hivyo kila hatua ambayo unakwenda nayo inakuja na challenge yake. Sawa. Sasa kwanza waende wakashinde mechi ya ugenini ndio tuwe na mjadala sahihi wa kama wanaweza kutoa ubingwa wa shirikisho au la. Lakini pili, as I said kwamba kila hatua ambayo unakuwa unapita ina changamoto zake ambazo zina uzito wa tofauti.